Sofia mwanangu,
Naam mama.
nimewaita hapa wanangu.
Naam. Pole mama.
Shabani yuko?
Niko mama, niko hapa.
Shabani amekuja?
Eh, niko mwanangu.
Yupo.
Ah, nimewaita hapa wanangu, nasikia vibaya sana, naona huu ugonjwa, naona naelekea kushindwa.
Sasa mama, sasa mama vipi utatuacha vipi katika maisha ya sasa mama? Sio sisi umetupangia nini? Vipi zile karatasi kule shambani? Eh?
Tulia mwanzo tumwangalie mama, msikize mama mwanzo, sio kuja kusema karatasi za mashamba.
Mama. Mama nasikia mimi mambo mengi sana ya kufanya, nasikia.
Lakini tulia mwanzo msikize mama.
Mama, karatasi ni muhimu. Tayari mama mambo yake yashakwisha hivi. Mama, sasa vipi hizo karatasi mama?
Basi mama, mama kama wampa mashamba tupatie nyumba ila kule Magomeni.
Mama. Oh, sasa ona, oh.
Nyumba itakuwa yangu achukue mashamba.
Mama, mama. Vipi hizo karatasi vipi mama, hizo karatasi vipi mama, hizo karatasi vipi?
Mama, tuambie karatasi ziko wapi? Tupatie karatasi mama.
Mama. Mama, ah, karatasi ndio muhimu bana, kisema yake huyu.
Tupatie karatasi ya nyumba.
Mama. Mama, ah, mimi ona mimi nataka karatasi ziko wapi mama, zile mashamba hata mashamba matatu. Tunaondoka vipi hivi hivi mama, bila karatasi?
Mama, tuambie.
Tutaishi vipi sisi? Mama, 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 ah, mama.
Dada za nini hapa jamani?
Ai.
Kaangalie mlango huko dada.
Mama, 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 ngoja sister, mama nataka shamba sasa hivi mambo yake. Sisi tutaishi vipi? Vipi tutaishi vipi sisi?
Sasa wewe utachukua hayo mashamba, mimi nataka nyumba peke yake.
Ah. Mama nyumba ni yako, mama nyumba ni yako. Sikia.
Nataka nyumba ndio maana
Mama, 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 vipi hizo karatasi mama? Vipi hizo
Dada,
unataka karatasi.
karatasi? Ah.
kwani kuna shida gani?
Mimi nataka karatasi ya nyumba, wewe chukua mashamba hapo usisema nataka mashamba.
Mama nyumba ni yako, mimi nataka karatasi, mimi nataka karatasi bana.
Chukua mashamba, mimi nataka nyumba peke yangu.
Ah.
Sasa mama tuambie.
Mama vipi bana, nyumba bana.
Wewe mjomba, hebu nyamaza, tulia.
Naam, naam mjomba. Naam.
Sasa nyinyi baada ya kuwa mwangalie mambo ya mama yenu hapa, nyinyi mnazozana, shida
Lakini mjomba, nyumba muhimu mjomba, mama
Ona,
ni nini kwa?
tuliposema.
ona mjomba.
Sasa tuangalie mambo ya wewe wataka sijui ni shamba, wewe naye wataka karatasi ya huyu wataka
Mjomba, mjomba. Ah, niamke mama, hapa niamke
Ya tuambie
pesa, shida ni nini kwani?
nasikia.
mjomba, tukapigwe mali
Ona mjomba.
Hebu tulieni kwanza, tulieni.
zetu.
Kashamaliza yake tayari mama. Atatuacha vipi hivi hivi sisi na mali anazo.
Sasa huyu omba nyumba, wewe nawe omba
Nataka nyumba, mimi nataka
Ah,
shamba.
nyumba.
mjomba ndo unaharibu bana, mjomba unaharibu bana.
Ni subiri kwani kuna shida gani?
Ah, mjomba unaharibu sasa tutaishi vipi?
Wewe bwana, wewe mtoto mdogo tena hapo ulipo wewe.
Tutaishi vipi? Huyu tayari mambo yake kishakwisha. Sisi tunataka karatasi.
Mjomba, wewe sio mtoto mdogo tena, wewe wakuwa wewe mjomba.
Na mjomba ndio umekoroga.
Sasa tazama.
Hata sijui mwenyewe upata nini mjomba, usingeka huko huko mjomba, shida iko wapi? Mbona umerudi?
Mjomba.
Ni sister, nimekutoa kule tuje tuzungumze maneno ya maana ya msingi. Yaani kwa sababu kule watu wanalia, sisi tukaongea lolote kule. Sasa mimi nimekuita hapa kuhusu nini? Kuhusu urithi. Unajua mama tayari ndio akashakwisha tayari, ameshakufa. Na sasa kilichobakia nini? Ni sisi. Sisi tutakuwa vipi, tutaishi vipi vipi sisi sister? Eh? Alafu kuhusu nini? Kuhusu ndugu yetu huyu mdogo Zaituni. Tunaweza sema kwa ni mdogo, kumbe mama ashamwandikisha nani yule. Sisi tunaweza tukambulia patupu. Sasa fanya hivi, tuwe makini kwa hili, ndio maana nimekuita hapa tuongee vizuri. Sasa na mama tayari ameshakwenda na haja tuambia kwa ni kusudi ni vipi vipi. Sasa tutafanya useme sema nataka ile nyumba kule, si ndio? Mimi nataka ile mashamba matatu, kwa sababu wewe ni mtoto wa kike, utaolewa na utaenda. Sasa mimi ndio nitabaki nani? Sasa tuwe makini sana kuhusu hizi nini, hizi mali na huu urithi. Huu urithi ni muhimu sana kwetu. Sasa mimi unanishauri nini sistangu?
Kwa ushauri wangu haraka haraka hapo kaka,
Mm.
sisi hapa tuko kwenye njia panda, hatujui karatasi zimewekwa na nani wala zimekabidhiwa nani. Sasa tukishamaliza ratiba yetu ya mazishi, tutamvuta mjomba kando, tumuulize mjomba, inaweza kuwa mjomba ndo amewekewa zile mali. Na chengine, huyu mtoto anayemzungumzia ni mtoto mdogo sana, hawezi akatusumbua sisi kichwa, na kama sio damu yetu kweli, ana baba yake, walaki mali yake hapo itakuwa ndogo sana.
Mm. Ni kweli, lakini hapa yani tusisleki, kwa sababu tunaweza sema yule ni mtoto, lakini kumbe mama Yeye mali zake zote alizianisha nani? Yule. Sisi tukambulia patupo na sisi ndio wakubwa. Yaani tufanye juhudi zetu zote, lakini mali tuchukue. Sisi tunataka ile nyumba. Wewe mwenyewe mara kwanza wewe ni mwanamke, utaolewa, lakini yale mashamba yale ninayahitaji. Nahitaji kabisa niachukue mimi yale mashamba niyamiliki. Yule awe chini yetu kama vile dogo tayari awe chini, awe chini. Tusisleke hapo sister. Umenielewa lakini? Kwa sababu mama tayari ameenda. Atatusaidia nini tena kwenye maisha? Hawezi kutusaidia kwa lolote sasa hivi mama. Haya tunalia. Tukilia mwisho wa siku nini? Ameenda tayari. Amekufa, amekufa na amekufa. Hatarudi tena yule mama. Sisi tuangalie maisha yetu sisi. Asante kwa kunielewa sister. Tunaweza tukaenda.
Naam kakangu.
Mimi nisingekuita hapa basi ni kuhusu swala la dada yetu ambaye kwa sasa hivi ndiyo ni marehemu, na nafikiri unajua kwa swala kama hili basi kama ningelinyamazia basi huenda kesho yake likaja likaleta mizozo. Na juzi mimi hapa ndipo kuja na kumpata dada yangu hayuko sawa. Niliona maajabu ya wajomba zangu wote wawili, hasa mjomba Shebro ndio ambaye alikuwa analeta migogoro sana. Ndio nikaona nije nikuulize, huenda penginepo unajua siri yoyote ya dada yetu kuhusu rasilimali zake.
Kweli kakangu, dada alipozidiwa amenikabidhi kitabu hiki, akanaambia kaka atakapokuja mkabidhi kitabu hiki.
Ndio, ndio. Ah, ni sawa dada. Ah, najua unatatizika bosi, lakini unajua pale juzi nikakwambia naenda kuangalia mgonjwa, basi alituacha mgonjwa. Ya. Ah, kwa hiyo ina maana msiba bado uendelea huku. Ndio. Kwa hiyo nilikuwa naomba tu subra kidogo bosi, kisha nimalizie hili swala, nitarudi kazini tu. Haya sasa, nashukuru sana na pia nimepoa, haina shida.
Ah, jomba, mimi kutoka kule ndani kumbe kwa nje. Salamu alaykum.
Kwani waalaikum salam.
Mimi niko na mazungumzo nawe kidogo jomba.
Kuna tatizo kwani mjomba?
Ah, tuzungumze tu kidogo, tunaweza tukakaa kidogo ama.
Okay, sawa sawa, haina shida, haina shida, haina shida.
Ah.
Ehe, nakusikiliza mjomba.
Sasa mjomba, kama unavyojua tayari dadako tayari ndio hivyo kashakwisha.
Ndio, ndio, nakuelewa.
Kashafariki, si ndio? Sasa fanya hivi mjomba.
Mhm.
Wajua dadako ni mtu ambaye alikuwa na mali.
Mm, ndio,
Ni mtu ambaye alikuwa na kifua akafanya kazi zake vizuri, lakini akatengeneza mali zake vizuri, mashallah, tunashukuru Mungu.
ndio,
Lakini sasa dadako ameondoka bila yani kutufahamisha lolote kuhusu hizi mali. Huu na urithi jomba ni vipi?
ndio.
Sijui kama alikufahamisha kidogo kuhusu urithi ama ni vipi. Unajua tumebaki njia panda hatuelewi. Kwa sababu pale wakati nilikuwa yaumwa, unajua ilikuwa bado kidogo tu anielezee mimi. Shakuta, lakini yeye tatizo akafariki tayari ghafla. Sasa hili ndio limekuwa tatizo kubwa kwangu mimi jomba. Sasa mimi sielewi.
Mm.
Sijui kama kuna ufahamu wote uweze kunieleza jomba.
Mjomba,
Ah.
mjomba Shebro, hivi wewe unakaaje wewe mtoto lakini? Hivi wewe hauna hata chembe chembe ya huzuni kwa mama yako? Ni juzi tu mpaka leo wewe unang'ang'ania mambo ya rasilimali nini? Eh?
Sasa jomba, huzuni wa nini jomba kama mtu kashafariki? Si mamangu mimi. Wewe si dadako. Sasa mimi ndio nafanya niwe na huzuni na lakini sina huzuni kwa sababu sasa yeye ameondoka, mali hajatueleza lolote mali. Sasa mimi tutakuwa vipi jomba? Wewe ni dadako, haina shida. Lakini mimi ninachohitaji ni mali, ni mali. Nitaishi vipi mimi? Na mimi ndio mtoto wa kiume, zile mali ni zangu jomba. Ni lazima nijivunie nipate zile mali. Mambo mengine baadaye, mambo ya huzuni ndio baadaye. Nikishapata mali sasa ndio nitakaa chini nifikirie kuhusu huzuni wa mamangu.
Okay, ni sawa, ni sawa, ni sawa, lakini sio kwa haraka, sio kwa haraka hivyo.
Ah, jomba bana, sasa fanya hivi. Mimi nataka jomba nijue kuhusu msimamo wa hizo mali. Huo urithi tu basi. Mimi sina mengine.
Okay, ni sawa.
Mhm.
Ah, nipe muda nitakujibu.
Sasa fanya hivi jomba. Mimi nakupatia muda siku ngapi? Wa siku 2 tu basi.
Nimekwambia ni ndio.
Na sitakuja peke yangu. Hivyo tunaishamaliza mjomba.
Da,
Mchotaji ni mali bana. Mambo ya huzuni huzuni mpaka saa ngapi? Ah, mimi nataka hizo mali.
watoto wengine bana hawa.
Huu dada huu itakaa hapa, alikosa mtoto hapa. Matatizo haya kweli. Da, vurugu kila kukicha, vurugu, watoto wanaleta fujo, watoto wanaleta fujo kwa kila kukicha.
Za hapa mama.
Nashukuru, sijui wewe utokako.
Kwema, lakini si kwema. Ile siku kwa kufa ule dadangu kulikuwa na mgogoro wa hawa watoto wake, ndio maana nilifika hapa kwako kuomba ushauri.
Sawa, nimekusikia. Yaani hawa watoto walianza mzozo wa kutaka urithi ama mvipi?
Wanapigania urithi na ule urithi nimeachiwa mimi, hasa ndo nimeshindwa hata kuwakabidhi ule urithi, ndo nimeona mimi nije kwako kwa balozi nipate ushauri.
Sawa, nimekusikia kama balozi wenu wa nyumba kumi. Mimi nami pia nina mkubwa wangu ambaye ni mzee wa mtaa. Kwa hiyo nishakusikia ombi lako, subiri nitakwenda kwa mzee wa mtaa ili nikamkabidhi haya maneno, akinijibu nitakuletea ushauri, kutane na mzee wa mtaa.
Sawa dada.
Vipi shoga yangu, niambie. Za siku nyingi mama alifariki hapo ni kwa msiba.
Sisi tumeshukuru, tulizika salama, twashukuru Allah, ila hilo halijanitia wasiwasi.
Kwa nini na mama yako?
Mama ana nini? Mama ashapewa, ameshamaliza yake. Cha muhimu mimi nahitaji mali. Sasa Kiwewe, ushauri wako ungekuwa wewe ulikuwa ungesema nini? Kama mamako ashakufa na unachokihitaji wewe ni mali, wewe ulikuwa utafanya nini? Utakuwa na wasiwasi wa roho kwa sababu mamako amefariki.
Ah, pia mimi nataka hizo mali pia mimi.
Sasa shoga, mimi napigania nyumba ya kule Magomeni ndio nayohitaji peke yake shoga.
Upangishe au ufanye nini?
Nataka kuishi humo ndani, nyumba na nachukua kodi ndogo ndogo zinisaidie na maisha yangu ya kila siku. Huku mbele mwenyewe naishi, kuja kuishi wote.
Ah, sawa. Ndio vizuri. Niache.
Basi shoga, nayo utasema utakuja kweli kuishi ama ndio shoga unaniambia tu hivi?
Nitakuja Swaiba mwenzangu, wewe siku hizi si hivi mwenzangu pata mume huko.
Ah, wewe shoga wewe, siku hizi mambo umeyafanya mengi.
Sasa hivi na niniacha sina tapatapa, sijui na kabla na kawapi. Sasa hivi kama vile uniambia kwa nyumba, nitakuja sasa hivi. Wewe niambie tu hiyo nyumba ushaipata, nije ndio tuanze kukaa tufanye biashara.
Ah, shoga, utaacha lini kudanga shoga wewe?
Ishaacha sasa hivi, ishaacha kila kitu sasa hivi.
Shoga.
Kitabu hiki nilijua tu kitaleta shida, kingaleta hata iweje. Sasa halafu hivi itakuwa imeenda wapi huyo mjomba Zaituni? Manake tangia juzi simuoni hapa. Hapana, wacha ni mtazame kidogo. Mjomba, mjomba Zaituni, itakuwa ameenda wapi? Hayuko. Mjomba Zaituni,
Na mjomba.
hebu njoo kidogo mwanangu, nakuhitaji hapa. Mjomba Zaituni, hivi mbona nakuona ni kama hauko sawa? Kwani una matatizo gani?
Naogopa mjomba.
Unaogopa? Unaogopa nini?
Kaka Shebro dada atanipiga.
Wakupige? Mimi niko hapa kwa ajili ya hayo maswala. Mimi ni kama mama yako, na kama una tatizo ni heri unifate uje uniambie. Kwa nini unakaa ndani mjomba kwa ajili ya maswala hayo? Sasa naomba kuanzia leo ujifeel free, sawa mjomba?
Sawa mjomba, nimekusikia.
Haya, nenda ndani ukajipumzishe. Eti unaogopa? Mimi ni kama mama yako, hakuna mtu ambaye atakusumbua hata kidogo, na ndio maana niko hapa, sijarudi kazini kwa maswala hayo.
Mjomba,
Naam.
Samahani kama nilivyokuambia juzi. Kwani nikirudi hapa sitarudi peke yangu kuhusu lile swala la urithi.
Ndio. Ndio.
Sasa nimekuja na mwenzangu ambaye ndio sisi.
Ndio. Ndio.
Tunataka tujue leo msimamo. Yaani leo leo tujue kila kitu.
Ndio.
Vipi kuhusu mali?
Ndio.
Tuelewe kila kitu mjomba, leo leo.
Sasa mjomba, wakati ni sasa, kama si sasa ni sasa hivi, tujue, tusipoteze hata sekunde wala dakika.
Naam. Ndio. Ndio.
Mnachelewesha mambo na mama tayari ameshakufa. Sasa mnapanga ratiba gani tena mjomba? Si tujue tayari urithi vipi?
Walikuwa hawampendi mama yao. Sasa nyinyi naona mnaanza kunivuruga kichwa changu kabisa. Hebu tufanye hivi, hebu twendeni hapo nje mara moja.
Zaituni yuko wapi?
Zaituni na yuko ndani, yuko ndani Zaituni. Yuko ndani. Hebu mwiteni.
Zaituni, Zaituni, Zaituni mwanangu, njoo nakuhitaji.
Ndio. Fanya haraka mjomba, fanya haraka. Njoo kae hapo. Ingia hapo kwa shanga.
Toka hapo mwanangu.
Wageni leo naona tawakaribisha muwe free hapa kama nyumbani. Mzee wangu, nafikiri kabla hatujaanza mada yetu, naona tutamkumbuka Mungu kidogo tu atupe dua.
Haya, tuombe. Rabbana atina fid dunya hasana
Haya sasa.
Amen.
wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.
Amen. Amen.
Mwenyezi Mungu, naomba kikao hiki kiwe cha heri, cha maelewano, cha kupatanisha wanafamilia.
Amen. Amen. Amen.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alhamdulillah. Naam, naam.
Wageni wetu ndio hawa ambao nimekuletea kakangu, kuhusu ile mada yetu ya hawa watoto wetu.
Nimeshawaona. Ndio. Dada yangu, hakuna siku ambayo ulishawahi nifurahisha kama siku hii ya leo. Kama ni wageni nimeshawapokea tena vizuri tena sana basi. Sawa sawa dada yangu. Sasa naona swala leo litaisha kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Mzee wangu pamoja na mama balozi hapa, karibuni sana. Mimi naitwa Ali, mtoto wa kiume wa mzee Safi katika hii familia. Kisha nitarudi kwa dada yangu hapa aliyewapata huko katika ofisi zenu. Huyu ni dada yangu ambaye ni mdogo wangu kama wa pili hivi, anaitwa Bikicheko. Kisha kuna mjombangu hapa ambaye mtoto wa marehemu, naye huyu anaitwa Shebro. Kisha kuna mjomba Sofia hapa na akifuatiliwa na mjomba hapa naye pia ambaye ni kitinda mimba wa marehemu anaitwa Zaituni. Sasa mimi nawakaribisha katika mada hii yetu ya leo. Kama serikali mnaweza mkajitambulisha ili tukawafahamu zaidi. Karibuni sana.
Asante.
Naam, naam.
Tumeshukuru lile jambo lenu ambalo mshazungumza, niliwaambia nitalipeleka kwa mzee wa mtaa.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio.
Mimi mbalozi wenu wa hapa tu kijijini, lakini na mkubwa wangu ambaye ni mzee wa mtaa.
Kabisa. Ndio.
Shapeleka mambo yenu, na ndio maana sasa nishamleta mzee wa mtaa, yeye mwenyewe atajitambulisha.
Ndio. Okay. Ndio, ndio. Karibu mzee wangu.
Asante sana. Habari zenu?
Sisi tushukuru sijui.
Nzuri, habari yenu? Kwa majina naitwa Musa Juma Kizuri, ni mzee wa mtaa wa eneo hili.
Ndio. Ndio.
Kiswahili huwa naitwa mwenyekiti. Kwa hivyo nashukuru kwa kufika.
Ni kweli. Ndio.
Asante.
Tunashukuru sana kwa kuitikia mwito wetu kama serikali.
Na nadhani katika siri ya mada yetu ya leo basi ni kuhusu urithi ambao ndo umeleta sintofahamu kwa wajomba zetu hapa, ili kuhusu mama yao ambaye ndo ni marehemu.
Mimi nashukuru sana, lakini kulingana na taratibu za serikali, masala ya kesi za urithi huwa zina shida, lakini zile shida zinasababishwa ni kwamba hakuna mwelekeo.
Ndiyo.
Lakini wewe kama mjomba, na sisi tunasema mjomba mama, je, katika haya masala ya urithi ya dada yako marehemu, je, kuna ushahidi wowote ambao uliandikwa ama ulisemwa kuhusu mali zake ziende kivipi kwa hao watoto wake watatu?
Ushahidi upo,
Naomba ulete mbele ili kila mtu ajue.
ni sawa.
Ni kweli kabisa, soma urithi kwa sababu sisi tumechoka kila siku tunaongea neno moja, kila siku neno moja kuhusu urithi, lakini hatuelewi.
Kijana, kijana wangu, kijana wangu, ukitaka kuongea inua mkono, wacha jazba, madhali maandiko yapo, tulia, atasomwa.
Naam. Kwa sababu hapa sio shuleni, hapa sio shuleni. Neno mkono kazi gani?
Na ndio maana nikaamua kikao hiki nirudi katika upande mwingine wa pili wa kiserikali,
Soma urithi bana.
Mwambie kuna serikali basi, wa kijana wako wajua ni kijana wako.
kwa sababu ya vurugu ya hawa watoto, hasa kijana huyu hivyo ninavyomuona. Basi ni sawa mzee wangu, haina shida.
Atatulia, endelea, endelea kusoma.
Basi naomba tuwe pamoja katika ombi hili la kitabu hiki nitakapokisoma hapa. Nafikiri kitabu hiki cha urithi kuna maandiko ambayo yalishaandikwa hapa, na ndio ambao nataka niendelee nayo kama serikali iweze kusikia, pamoja na ndugu na hata wajomba pia nao. Jambo la kwanza, dada yangu aliwacha nyumba moja upande wa Magomeni. Kisha dada huyo ambaye ni marehemu akawacha mashamba matatu ambayo mashamba hayo yako katika upande wa Gomeni. Kisha dada huyu vile vile hakujiweka nyuma. Nafikiri hapa naona kuna ng'ombe ambazo ni ng'ombe mbili pia vile vile zipo katika upande wake dada yetu ambaye ni marehemu vile vile. Lakini hapa kuna katika nam ndio.
Ngoja kidogo, hizo ng'ombe ziko wapi? Ziko hapa nyumbani ama?
Ng'ombe hizi aliziacha kwa mzee Kibaraka.
Endelea.
Lakini katika upande huo nafikiri kabla hajatuacha kuna maandiko machache sana ambayo alikuwa ameandika hapa na kisha ndo naona akatuaga. Maandiko yenyewe, dada huyo alikuwa na mtoto wake mdogo ambaye ni Zaituni. Katika maandishi ya urithi huo kuna nyumba moja ambayo alikabidhiwa mjomba Zaituni, kisha kuna mashamba matatu vile vile ambayo yaliandikiwa mjomba Zaituni vile vile.
Nyumba zai. Ah, wewe hapo kwa mashamba haiwezekani. Mashamba matatu zai watu zai. Ah, wewe yani haiwezekani kabisa.
Sasa unaona,
Nyumba zai, mashamba zai.
Kijana,
Ah ah, zi.
hii ndiyo shida ambayo niliona niite
Ah ah, haiwezekani.
kijana,
serikali hapa, sababu watoto hawa
Haiwezekani. Ndio maana akafa mama, kumbe alikuwa na roho hiyo.
Tulie kwanza,
Huyu ni mtoto wa kike, wewe atolewe aende nyumbani, aende kwa sijui bwanake huko.
walinisumbua tangia juzi hapa, na ndio maana nikaita
Sasa mimi
kijana,
serikali,
nitaishi vipi mimi?
kijana, wala sisi tumepoteza kazi yetu hapa, tunasikiza nyinyi.
Naelewa, naelewa.
Kwa hiyo utuheshimu kama serikali.
na ndio maana nikasema serikali iwe hapa.
Naelewa ni serikali, lakini huyu mtoto wa kike haiwezekani hapo, atapata vipi mashamba huyu?
mimi nasema kakangu, utaishi vipi na hawa watoto
Ah,
Hakuna chengine mjomba.
wewe?
Mimi ndo maana nikaona nirudi katika upande wa pili wa serikali,
Itakuwa kuna chengine cha siri mjomba,
Aendelea bwana,
kwa sababu ningetatizika na hili swala.
ambalo hatujakijua.
endelea bwana.
Sasa mjomba, basi tulia kidogo nimalizie hapa, ndo punguza jazba mjomba tafadhali.
Tulia kidogo tumalize. Endelea, endelea wewe.
Nitamalizia kwa maandishi ya mwisho ya urithi huo vile vile. Katika maandishi ya mwisho hapa naona kuna ng'ombe mbili ambazo dada huyu aliziacha kwa mzee Kibaraka. Ng'ombe moja hapa naona katika maandishi yaliandikiwa mjomba Sofi, kisha vile vile kuna hiyo ng'ombe nyingine ya pili Ambayo ndiyo aliandikiwa mjomba Shebro hapa.
ng'ombe mashamba huyu. Yaani haiwezekani. Yaani mimi niandike ng'ombe wapo ni mashamba na nini?
Kiri urithi ndio huo mzee wangu.
Ah, huo ni uchawi huo, huo ni
Yaani nakwambia nyumba haiwezekani. Wewe mbona uko na uchawi
Sasa unasikia
uchawi huo.
sana wewe na mama nyinyi.
mzee?
Sasa
Huo ni uchawi huo.
Unaona?
yaani wewe mtoto wa kike atapata vipi
Unaona mzee?
Wachawi nyinyi, mama, mjomba, nyote mwachawi.
mashamba mtoto wa kike? Mtoto wa
Sasa haya ndiyo matatizo ambayo nipo nayo
Huo ndio uchawi huo.
huyu
tangia juzi.
Nasema hivi,
huyu ataolewa ndio kwa
Uliungana?
Sasa unaona venye anashika
bwanake
Uliungana?
silaha.
Yaani hiyo haiwezekani.
nasema hivi,
Wewe ni uchawi.
Sasa hiyo ndio shida sasa hiyo.
Ndio maana mama akaa kwa mtoto nyumba
nasema hivi, kama mtanena hivi.
Hawa wana shida.